Yes, mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya UhondoTV. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Stori kubwa tunafahamu kwamba ni kuelekea kwenye dabi ya watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club ambao watakuwa wanakaribishwa na mabingwa wa kihistoria, sio wengine ni Dar es Salaam Young Africans. Stori kubwa ni Ahmed Ally, namna ambavyo Ahmed Ally ameandika ujumbe mzito unaosema hapa ilipobaki labda mshtaki mbinguni, maana kila mnapoenda mnadunda, mmeenda kasi, mmekura za uso. Serikali imesema jambo litamalizwa na mamlaka za mpira, mmekimbilia mahakamani, mmeangukia pua, acheni kudeka, vitani ubaya ubwela. Yes, mtazamaji wa UhondoTV, hiyo ndio kauli nzito ambayo ameweza kuandika Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na hii ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Tunafahamu kwamba kikosi ambacho wanacho Young Africans ni kikosi ambacho kina wachezaji wazuri ambao ni Spau, maybe kwanza kwenye eneo la goalkeeping unamzungumza maybe mtu kama Djigui Diarra, skin protector ambaye ameonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, wakina Ibrahim Bacca, Dickson Job pia the same scenario, wachezaji wazuri ambao wanaweza wakaprovide kitu kwa kiasi kubwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia angalia maybe mtu kama Lydia Ucho, exposure ambayo amekuwa nao, hali ya utulivu ambao tunaizungumza ni kitu ambacho pia na chenyewe tunabidi tukizungumze. Lakini pia sidhani kama Young Africans wanaogopa Simba, lakini bado kuna misingi ambayo wanaisimamia kwamba inawezekana kama bodi ya ligi wakiwatimize kila kitu, basi kuna uwezo mkubwa kwamba dabi inaweza ikachezwa. Na haya tuendelee kusubiria kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea, maybe kama uongozi wa Yanga, wanachama wa Yanga pia kama timu haitokuja uwanjani tarehe 15 mwezi wa 6 2025, kuna kitu kikubwa sana maybe ambacho kinaweza katokea kwenye mpira wetu Tanzania, ambapo tunasema kwamba NBC Premier League maybe katika upande wa Young Africans wanaweza kujutia yale maamuzi ambayo wanayafanya. Lakini pia katika upande wa Simba au another side ambao ni Simba Sports Club, bado wanayo imani kubwa kwamba kulingana kile kitu ambacho wanakiamini, kujua kitu gani ambacho wanakifanya. Tunafahamu Simba ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ndio maana unamuona meneja habari wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally anaendelea kutoa shinikizo kwa kiasi kubwa kwamba dabi ipo, wanaangalia kikosi ambacho kipo ndani ya Simba Sports Club. Tunafahamu ni timu ambayo ina wachezaji ambao ni consistent player ambao wana uwezo mkubwa. Angalia maybe mtu kama Jean Charles Ahoua, angalia kina Kibu Dennis ambao wana uwezo mkubwa, anajua vitu gani ambavyo anaweza akafanya kwa kiasi kubwa kuweza kuitoa timu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wakina Elie Mpanzu, Joshua Mutale pia the same scenario, ni wachezaji ambao wamekuwa na ubora kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Ahmed Ally anajaribu kuweza kubainisha kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni, mimi naitwa Aidan Jeremia.